Yo bwana, sasa hivi ni mwendo wa kugombea ubunge tu. Yaani sasa hivi habari zilizoko ni mambo ya kuchagua mbunge. Yaani katika uchaguzi sasa hivi unaotamba basi ni uchaguzi wa ubunge. Yaani watu bado hawajapiga kura hapa Tanzania, lakini kuna watu bado wako kwenye heka heka hizi za kuchukua fomu na kujaza. Sasa unachukua fomu, unapitia masharti na maagizo yote, alafu ukiingiliana nayo basi unasambaza jina lako katika ofisi za wakubwa kungoja katika kupigania ubunge yani, ambapo ni mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020, yani 2025. Basi mtazamaji, kama unataka kuwagombea ubunge ama wowote tu, diwani, kila kitu, urais, fomu huu ndo muda kuchukua fomu na kujazajaza. Sasa watu wengi wameweza kuchukua fomu sana sana, hadi makomedian machawa nao wanataka kuwa wabunge. Jamani, sasa hivi serikali yetu hii msipochunga tutakuja kuongozwa na makomedian na pia tutakuja kuongozwa na wasanii. Sio jambo baya, lakini pia tunafaa tuangalie kidogo. Sasa mchawa kama vile Baba Levo, yeye amechukua fomu ya ubunge kwenda kupigania ubunge maeneo ya Kigoma kule. Alafu mchawa mwingine huyu ambaye anajulikana kama vile Mwijaku amechukua fomu ya ubunge kwenda kupigania ubunge katika maeneo ya Morogoro. Ni baadhi yao, ni baadhi tu, kuna wengine kama kina Mkojani amechukua fomu kupigania ubunge pia. Hao ni baadhi ya watu ambao nimekutajia, lakini pia kuna baadhi ya wasanii. Ni msanii Harmonize ambaye pia naye ana nia ya kupigania ubunge pale kwenye mkoa wao wa Mtwara kule katika kijiji cha Tandahimba. Kupitia ukurasa wake Harmonize, ukurasa wake wa Instagram ameandika pale bwana, sasa hivi nakuja kabisa Tandahimba, ni kupigania ubunge, ni mwendo wa mabadiliko mpaka sasa hivi. Huyo Harmonize, watu wameshangaa sana Harmonize naye anaenda kupigania ubunge. Jiji liko moto sana hili, ama mji uko moto sana, hadi wasanii nao wanaingilia mambo ya ubunge. Msanii Diamond Platnumz bado hajataka mambo ya ubunge, kina Alikiba pia bado hawajataka mambo ya ubunge. Hii ni kwa sababu unajua ukiwa msanii na una ndoto fulani useme za kuchukua Grammy ama una ndoto za kupiga kolabu makali makali na wasanii wa nje, basi unapochukua jukumu la ubunge na sasa unakuwa uko busy kila muda, yani muda wote upo busy, inabidi uhudumie watu wako kule. Sasa muda wa kuimba utakosa, unaweza ukapata. Ndio maana unashangaa msanii huyu Professor J amewahi kuwa mbunge pale, ukaona anatoa nyimbo moja tu, anatoa nyimbo moja tu ndani ya miezi kama mitano, mtu anatoa nyimbo moja. Ni katika hali fulani ya kushikika, yani unakuwa uko busy hapa na pale hadi mziki unausahau. Sasa kwa hiyo kama wewe nikupe ushauri tu mtazamaji, kama pengine wewe ni msanii na unataka bado kuendelea kuachia manyimbo, usijihusishe na masuala haya ya ubunge wala udiwani wala urais. Wewe tulia tu, piga manyimbo yako uendelee kuhit huko YouTube. Sasa msanii Harmonize naye baada ya kuandika hivi kwa kusema kwamba anakwenda kupigania ubunge maeneo ya Tandahimba Mtwara, akaenda pale akachukua fomu. Walikuwa wanangoja fomu walikuwa ni wengi sana. Akaenda kuchukua fomu, akaipitia, akaangalia masharti yote, maagizo, lakini masharti yamemshinda Bwana Rajabu. Yani mzee Konde Boy, mzee wa kukohoa yao yao, ameweza kushindwa na masharti haya. Sababu imesemekana katika bunge, ukiwa mbunge mambo ya kuvuta sigara, kuvuta bangi unaacha, mambo ya kushikashika mademu wale mabig nyash nini unaacha, na hata pia katika mziki wako lazima utoe video za kiheshima. Kusema mambo kama bombo clat, yani hiyo itakuwa haiwezekani tena.
Sasa sheria kama hizi basi zimeweza kumzuia msanii Harmonize. Akasema kwamba bwana, kama ndio hivyo basi inabidi niendelee kuipambania Grammy, sababu najua msanii Harmonize yeye na Mabebes, yeye na Big Nyash ni watu na yani ni marafiki sana, wanapendana sana. Sasa iwapo atagombania ubunge basi mambo haya atayamiss. Sasa msanii Harmonize tayari ameshajikatia tamaa katika kupigania ubunge. Sasa hivi ameacha wengine waendelee kupambana. Yeye anasema acha apambane na mziki wake aweze kuileta Grammy Tanzania. Bwana msanii Harmonize alidhani ubunge ni wali maharage, ubwabwa tu, lakini mambo yamemlemea na yakaweza kumshinda. Bwana msanii Stamina naye anasema kwamba pia yeye alikuwa ameendea fomu ya ubunge wa Morogoro, lakini amepata kuna foleni, ikabidi aende siku zingine bwana. Sasa hivi ubunge ndio unapigania. Alafu sijui ni kwa nini watu wengi wanapigania ubunge sana sana, mbona vyeo vingine hawavitaki? Mtazamaji, ndondoshie hapo comment yako, niambie unahisi ni kwa nini watu wengi wanapigania ubunge tu, wasanii wengi wanapigania ubunge, mbona vyeo vingine hawavitaki? Azidi kusubscribe alafu niambie, nijibu hilo swali kwenye comment section ya Umbea Media TV hapa. Azidi kusubscribe pia, alafu nazidi kushare kwa marafiki zako ili nao waweze kupata habari kali kali zinazotokana ama zinazochipuka mitandaoni huku. Nazidi kukuwekea mzee wa Umbea Media TV. Sasa usiniangushe basi, unabidi usubscribe, like, ushare ndo ili tuzidi kwenda pamoja kama mfuko wa shati.